Uhali gani mtazamaji wa Medani TV, karibu tena nikujuze kuhusiana na zoezi la kupima uzito limemalizika hii leo kuelekea pambano la kimataifa la kuwania mkanda wa WBF International katika usiku wa mabingwa kati ya bondia Selemani Kidunda kutokea Tanzania na Eric Katompa kutoka DRC Congo litakalopigwa Desemba 26, 2021 Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Bondia Selemani Kidunda kutoka JWTZ amewaahidi wa Tanzania ushindi mkubwa dhidi ya mpinzani wake na kuhakikishia mkanda huo unabaki nchini. Huku bondia kutoka Congo DRC Eric Katompa amesema kwanza anamshukuru Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mapokezi mazuri aliyoyapata na kupitia michezo ama mchezo wa ngumi, umoja na mshikamano wa nchi za Kiafrika utazidi kuimarika.
Unajua napenda kusema kwamba ndio maana nawashirikisha wa Tanzania. Mimi nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri na nahisi watachokiona tofauti wanavyofikiria. Umeona? Kwa hiyo naomba nawaambia niwatoe wasiwasi, watakuja kuona ngumi nzuri tu. Yaani watakuja kuona ngumi nzuri. Ndio maana nawaambia kwamba wasifananishe kwamba ile chumvi wakafananisha na sukari, kwamba vitu vili tofauti tofauti. Kwa hiyo hata yeye namwambia tu ajavyo ndivyo nimpigavyo, kwamba mimi mwenyewe najijua kwamba niko vipi. Kwamba yeye atakapokuja ndo KO itamkuta, kwa sababu KO ni automatic tu yeye mwenyewe. Ndio maana nakwambia ajavyo ndivyo ndo nimpigavyo. Kwamba hilo neno linasababisha kwamba akija vile tunampiga KO hapa hapa atoke. Kwa hiyo nawaambia tu Watanzania waje kwa wingi tarehe 26 ambao ni kesho, waje kumsupport Mtanzania mwenzao, waone kwamba biriani gani linafanyika pale, udambu wote watauona.
Ya liboso na banda na mama présidente de la République, napesi ye merci na ndenge a permettre pas est-ce que oyo esalema, parce que mboka eza ye nde azogérer yango.
Ya kwanza naheshimu mama mkubwa president wa nchi ya Tanzania, muungano wa Tanzania, vile amewapokea, vile kunaendelea vizuri sana, anafurahia sana.
Alors koya na nga awa eza na mission kaka moko. Mission na nga ezali ete président de la République démocratique du Congo aza président actuel ya Union africaine.
Mission anakuja naye hapa katika Tanzania ni kitu kimoja, anakuja kuangalia vile ata represent Congo kama mkuu wa Congo, president wa Congo ndo mkuu wa Union African.
Sur ce, apesi nga mission apesi ngai ezali mpona kosanctionner, donc disons mandat international nazwi eza mpona kosanctionner soda oyo aza awa na Tanzanie azobuka mibeko.
Sasa hapa mkuu wa nchi ya Congo na ndio mkuu wa majeshi amemtuma mission ya kuja hapa Tanzania. Nasikia hapa kuna askari amepotea njia. Hii timu iko hapa ni inaitwa military police.
Na ye awa bapesi nga titre qualité ya police militaire mpona kosanctionner bapolicier nyonso baya libanda ye wana.
Sasa hapa mission yake ni kuja kusaidia Tanzania kutafuta wale wa jeshi wenyewe wametawanyika. Sasa huyu jeshi mwenyewe amepotea njia, tutamtafuta tumulete katika kambi ya jeshi arudi kwa adabu vizuri sana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa niko poa mpaka dakika leo ya siku ya leo ya kupima uzito. Anashauri tu kwamba Tanzania kwamba bwana mpinzani leo nilikutana naye leo, basi ajue kabisa kama kutuna kama na ajali, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kupigana na mtu wa nje, kwa sababu nguvu zote nilikuwa nimeelekeza nje, kwa sababu yeye kaingilia shughuli sio yake. Na hisi mapema tu nitamaliza pambano mapema tu, kwa sababu nina hasira sana. Kwa hiyo ni kipigo nataka nimpige mtu wa nje, lakini yeye nitampunguzia kidogo.
Naye kwa upande wake mratibu mkuu wa wakala wa michezo nchini Peak Time Sports Agency Captain Selemani Semunyu amesema maandalizi yamekamilika kwa 100%, kinachosubiriwa ni wakati kufika ili Watanzania wajipatie burudani nzuri ya masumbwi kutoka kwa mabondia.
Kwenye mchezo wa boxing, zoezi la kupima uzito linapomalizika, kwa mwandaaji unaweza kusema umeshamaliza maandalizi yako kwa 100%, kwa sababu sehemu ambayo pambano linaweza kuharibika lisiwepo Ni sehemu ya kupima uzito. Kama tumeona kuna pambano moja wametofautiana uzito mkubwa, pambano limekufa. Kwa hiyo hata hili pambano kubwa lingeweza kufa iwapo wasingefikia uzito wa super middle weight. Kwa hiyo niseme tu nawashukuru mabondia ambao hakika Watanzania wengi wanatamani kuja kuwaona, wametunza uzito wao na wamekuja na kile ambacho tumewaandikishia kwenye mikataba yao. Na Watanzania ambao wamejiandaa na wengine wameshanunua tiketi, wana uhakika sasa wanakuja kuangalia pambano. Na setup za mwisho za ulingo zinaendelea pale. Kwa hiyo maana yake tunasema pambano lipo, watu waje mapema. Kesho Ubungo Plaza ni mtoko. Hata mtu akija saa 10, entertainment atakazopata hapa ndani hataona kama pameboa na mandhari ambayo tumemtengenezea. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa, na waomba na kesho watupe ushirikiano kwa kuja kwa wingi Ubungo Plaza. La kwanza, kuna Watanzania wenzetu wanacheza na wageni. Wageni na wenyewe wana wageni wenzao walioko hapa Tanzania na wamejiandaa kuja kuwasupport. Kwa nini Watanzania wenzao na wenyewe wasije kuwasupport Watanzania wenzao? Kwa hiyo tusimame kwa pamoja, jambo tumelileta kwao, tuhakikishe kwamba tunatoka na furaha Ubungo Plaza kesho.
Mimi naitwa Chata Michael, ni mwakilishi mkazi wa World Boxing Federation, yani shirikisho la ngumi za kulipwa duniani, na ambao ndio tunakwenda kusimamia mkanda huu kati ya Selemani Kidunda na Tshimanga Katompa katika uzito wa super middleweight raundi 10. Na Intercontinental maana yake ni bara, lakini international maana yake ni dunia. Kwa hiyo international haina mpaka kama intercontinental. Kwa maana hiyo mkanda unaochezwa kesho hauna mpaka, ni mkanda kama unavyokuwa labda mkanda wa dunia, mahali popote unaweza kuchezwa, lakini kwa Tanzania umeletwa kwa sababu ya uzito wa mabondia ambao wanakwenda kupigana na historia yao na uwezo wao mkubwa katika kurusha masumbwi. Ndio maana umekuja mkanda huu, au kuletwa mkanda wa Afrika. Tungeweza kuleta mkanda wa Afrika, lakini tumeleta international kwa sababu ya uzito wa pambano lenyewe. Lakini jambo la kusisitiza na la kulifahamu zaidi, mimi ndio supervisor wa hilo pambano. Pambano litakuwa fair, pambano litakuwa halina upendeleo, pamoja kwamba mimi natokea Tanzania. Pambano litakuwa fair. There is no favor in the name of Tshimanga Katompa from Republic of Congo or in the name of Selemani Kidunda in the name of Republic of Tanzania.
Nao mabondia wengine watakaopanda ulingoni usiku huo ni pamoja na Ismail Galiatano kutoka JWTZ dhidi ya Dennis Mwale kutoka Malawi, George Bonabucha dhidi ya Hassan Milanzi kutoka Zimbabwe, Grace Mwakamele dhidi ya Ruthi Chisale, Paul Magesta dhidi ya Oscar Richard, Vigulo Shafina Ali Kilongola, huku Hamis Kibodi dhidi ya Idi Jumanne, Pascal Manyota na Joseph Mchapeni, huku Daniel Matefu na Haruna Swanga, huku Najma Isike dhidi ya Leila Yazidu. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Medani TV.
Mawe.